Assalamu alaikum, nataka niwaonyeshe namna ya kuona message za mtu katika simu yake, kuona everything kama zile message za kawaida, kupata taarifa za miss call ama kujua taarifa nyingi, kwa mfano kuizima, kuiwasha, kuwasha Bluetooth, in short kuicontrol in detail. Unachotakiwa ufanye, kwanza unatakiwa uwe na simu ya mhusika na uweze kufanya vitu viwili. Kimoja, unatakiwa ufahamu email account yake ambayo amesajili katika Play Store. Alafu cha pili, unafuata hatua zifuatazo ambazo naenda kukuonesha. Kwanza, ukishakukamata simu yake, unatakiwa uingie katika Google Play Store kama ambavyo nafanya hapa. Ukimaliza, unatakiwa uende juu usearch neno Android Lost. Ukisha kusearch neno Android Lost zitakuja, unayotakiwa kuchagua ni hii Android Lost ya juu. Baada ya hapo, unatakiwa ufanye install. Utaisubiri install. Okay, ni ndogo ambayo ina almost 1 MB nafikiri. Ikisha kuingia hapo, inajiinstall. Let us wait on it. Okay. Baada ya hapo, unachotakiwa kufanya katika simu ya mhusika ambao unataka details zake, ndo unafanya hivi, uta open. Okay, mi natumia security system ya Kaspersky, inanipa alert kwamba hii inayoitia ni threat application. Sasa unatakiwa ni skip kama unatumia hii software, kwa sababu inaenda kuziona hizi application zote zilizokuwepo katika hii box. Kwa hiyo katika hii method unatakiwa ui skip. Then we active Android Lost. Okay, allow, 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 and then uta register. Utatakiwa ku request administration and then uta active. Baada ya hapo uta request permissions. Unatakiwa uitafute hii application katika hizi zilizokuwepo, ni hii hapa, then unatakiwa we allow ili iweze kufanya kazi zake. Baada ya hapo, sorry. Okay, baada ya hapo unatakiwa unaweza ukatry premium feature, then nitakuja kukuonyesha katika video zipi hizo ni premium feature. Kwa hiyo nitazi try premium feature and then baada ya hapo una exit. Hapa katika simu ya mhusika utakuwa tayari ushamaliza kuactive hizo software zote. Sasa unatakiwa urudi nyuma. Kama kwa mfano huijui hiyo email, unachotakiwa kufanya, unakwenda katika hivi vidoto vya juu viwili hapa juu utakuta hii email. Mfano email yangu mimi inapatikana hapa juu, kwa hiyo ni mfano matarigide@gmail.com. Hiyo ni email yangu mimi. Sasa ya huyo mhusika itajitokeza hapa. Unachotakiwa kufanya baada ya kufahamu hivyo vitu, unafunga simu yako alafu unatumia method ya kwenda kuziona. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa simu yote umeweza kuicontrol na una uwezo wa kuiaccess kupitia ile application ya Android Lost. Kwa hiyo kama una laptop utaingia kwenye laptop, utafanya method ambazo unaziona hapo and acha nikuze